Mtu anataka kudanganywa wala kupotoshwa. Lakini ni nini unahitaji kama hutaki kudanganywa? Nakumbuke kwamba ukidanganywa unasikia vibaya. Lakini kuna siri moja ambayo unahitaji kama hutaki kudanganywa, kupotoshwa, kupotea, kupotoshwa. Ukidanganywa unajisikia umechoka. Lakini nitakueleza kama hutaki kudanganywa unahitaji nini. Hutaki kupoteza, kupotoshwa, kupoteza, unahitaji nini? Hujambo mtu wa maana, na kukaribisha kwenye YouTube yangu. Kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi na mwimbaji. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii na kuomba tafadhali subscribe, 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 jiabone kwa wingi, na pia sambaza ujumbe huu, sema kitu. Na kumbuka nimeandika vitabu hivi, You Have a Bright Future. Kitabu kizuri ambacho kitaweza kukubariki, kufariji, kukutia nguvu. Nahitaji nguvu kila siku kwa sababu bila nguvu utachoka. Maisha yana mambo mengi ambayo inachosha. Hivyo nahitaji kitabu hiki ambacho kitakusaidia kupata nguvu, kushinda mahali wakati unasikia kushindwa. Kitabu hiki Secret for the Single, kitabu kitakusaidia kwa kuweza kuanza mahusiano, kuendelea na kufaulu katika mahusiano. Na Secret of Successful Teen and Youth, kitabu kizuri ambacho kitakusaidia kijana kwa kuweza kujitambua, kuamua na kutenda. Hiki kitabu kizuri kuhusu ndoa, namna gani kujenga ndoa yako kama unaidhamini, uipende ndoa yako. Basi vitabu hivi unaweza kuvipata kwenye Amazon na pia unaweza kuwasiliana nami, tashukuru. Unaweza kuniandikia kwenye email syaviha@gmail, tashukuru sana. Pia mtandao wangu ni thereishopeforyou.org. Basi leo tunataka kuzungumzia kama usidanganywe. Usidanganywe. Kama hutaki kudanganywa, una sababu ya kujua kweli. Ukijua kweli itakusaidia kutambua, utaweza kutambua mambo. Lakini usipojua kweli hutaweza kutambua. Hivyo ukijua kweli itakusaidia kutambua uongo na kuachana nao. Utaweza kutambua ukweli na ufuate ukweli na ukubali ukweli. Lakini usipokuwa na kujua utapotea na utapotoshwa. So una sababu ya kuwa na neno jua kweli. Jua kweli. Ukijua kweli utatambua, neno la kwanza hilo. Ukijua kweli utatenda kwa ujasiri. Utatenda kwa ujasiri. Watu wengine wanashindwa kutenda kwa ujasiri, lakini ukijua kweli utatenda kwa ujasiri, usipotoshwe. Ukijua kweli utajua kutamka ushindi. Una sababu ya kujua kweli, utatamka ushindi. Kama hujui kweli utatamkiwa mabaya na utayakubali, lakini utatamka kwa ujasiri, utatenda kwa ujasiri, utatimiza ahadi. Hivyo una sababu ya kujua kweli, hivi uweze kutambua, kutenda na kutambua na kuamua, na unahitaji kujua. Kumbuka manabii wa uongo wako. Kuna watu na vitu vinaweza kukupotosha, lakini una sababu ya kupenda kweli. Mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Na neno linasema katika kitabu cha Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Manake ungeamua na kuchagua kutafuta kujua, na neno la Mungu litakusaidia kuamua na kutamka vizuri na kutenda vizuri na kufikiria vizuri na kuchukua hatua ya iliyo nzuri. Lakini usipojua kweli Utababaishwa, utababaika, utafadhaika, utafadhaishwa na vitu na watu. Hivi una sababu ya kujua kweli. Hamu yako ingekuwa kupata muda kujua kweli ili usije ukapotoshwa. Unajua ukipotoshwa utachukua njia ile usiyoitaka, utatembea katika njia ile usiyoifurahia kwa sababu utapotoshwa. Utapoteza usipojua kweli. Yeah. Mambo matatu haya yakumbuke kwamba usipojua kweli utapotoshwa, utapelekwa huku na kule kwa sababu hujui kweli. Hivi elimu ni ya muhimu sana. Tafuta kujua, tafuta kujua. Ingekuwa hamu yako kujua, kujifunza. Uwe mwanafunzi ambaye yuko tayari kujifunza. Unajifunza ili uwafunze wengine, unajifunza ili uwafunulie wengine, unajifunza ili uweze kuwa na nguvu na akili na hekima. Maarifa, maarifa ni utajiri, na maarifa itakusaidia kuamua, kutenda, kutimiza. Maarifa itakusaidia. So nilikuwa nakueleza kwamba usipojua kweli utapoteza. Utapoteza vitu na vitu. Utapoteza muda wako kwa sababu hujui kweli. Hivi ni jambo la muhimu wewe kuweza, manake yule ambaye hataki kupotoshwa, kupoteza, kupotoshwa na kupoteza muda au mali yake, ni vizuri ajue kweli. Hivi kama hutaki kupotoshwa, jua kweli. Kama hutaki kupotea, jua kweli. Kama hutaki kupoteza, jua kweli. Kweli itakuweka huru. Hivi ni vizuri ujue kweli, itakusaidia kutamka, kutembea, kutenda, kutatua mambo. Hivi una sababu ya kujua kweli. Je, unaijua kweli? Ni matumaini yangu ya kwamba utachagua kuamua na uamue vizuri na utende kwa hekima na akili, na usikimbie katika uamuzi. Fikiria kabla hujaamua ili ujulikane kwa mema. Ni uamuzi wako. Je, unataka kupotoshwa? Kama hutaki kupotoshwa, jifunze, jua. Ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Ukijua kweli itakusaidia kuendelea vizuri na kufaulu katika maisha. Oh, naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa vitabu hivi. Naomba uvipate kwenye Amazon. You have a bright future, do not give up. Na hii Secret for the Singles, na pia kitabu hiki Secret for Successful Teen and Youth, My Precious Child, Listen, Learn and Live, na Men Are Crying, Women Are Weeping. Vipate vitabu hivi kwa Amazon, utakuwa unanisaidia pia. Na pia unaweza kuwasiliana nami kwenye syaviha@gmail.com. Tashukuru, wewe ni wa maana. Asante sana kutazama. Tafadhali sambaza ujumbe huu kwa mtu mwingine. Wewe ni wa maana.